Nchi yetu ina wasomi wengi sana, lakini wengi pia wako mtaani. Graduates wa kila mwaka ni zaidi ya thousands, yani wanaenda kwa maelfu kila mwaka. Na wanapokuja wapya haimaanishi wale wa nyuma wamehama mji, bado wapo katika jamii. Lakini changamoto inarudi pale pale, serikali haiwezi kuajiri vijana wote 10,000 milioni kwa wakati mmoja. Lazima tuanze kuwatengenezea vijana namna mbadala ya kujikwamua kiuchumi, lakini bila kutegemea kuajiriwa. Na badala yake tuwatengenezee sasa mwanga wa kuwa na fikra zingine za kujiajiri, kwa sababu nchi yetu ina fursa nyingi mno, ina rasilimali za kutosha. Tanzania bado ina ardhi kubwa. Tanzania ina vitu vingi ambavyo vijana wanaweza kuvifanya, lakini huenda tu vijana wetu wengi bado wana ile mindset ya kwamba mimi nikitoka chuo lazima niajiriwe. Sio hivyo tu, taasisi imeangalia kwa upana ikaona katika mitaa wapo vijana hawajaenda shule lakini wana talanta. Kuna mafundi, kuna watu wanazaliwa wanajua kubuni vitu, wanajua kuchonga, wanajua vitu vya umeme, pamoja na kwamba hawajaenda shule. Ila hawa vijana wanashindwa kutumia vipaji vyao, bado wako mtaani. Ukiuliza sababu ni nini, wanakuambia hawana mtaji. Umeona? Lakini serikali yetu hii hii imetoa fursa, imetengeneza namna ya kumsaidia huyu kijana kupata mtaji na kujikwamua kiuchumi. Changamoto iko wapi? Vijana wengi hawana elimu ya kutosha juu ya hiyo fursa. 10% ya vijana kama ilivyotajwa na watu wa maendeleo ya jamii ipo, lakini vijana wanashindwa kuiaccess na wanashindwa kuifikia kwa sababu hawana elimu ya kutosha ya kujua wafanye nini ili kupata hilo fungu la 10%. Kwa hiyo taasisi ikaona sasa yenyewe itumie nafasi yake katika kusaidiana na serikali kuwasaidia hawa vijana kutambua wanapita njia gani, wanaelekea wapi, ili sasa tuondokane na hizi kelele za kukosa ajira, vijana wapate nafasi ya kujiajiri, lakini pia tuendelee kukuza uchumi wa nchi yetu.
Cha kwanza tunaweza tukawa umemaliza chuo, wanafunzi wengi wa vyuoni wanatarajia kwamba wao kuajiriwa baada ya kumaliza vyuo, lakini sasa hivi tuna tatizo la ajira ambalo mtu binafsi unaweza ukatafuta mbinu ya kujiajiri we mwenyewe. Mfano kama hapo tulivyoambiwa kwenye Endless Success Foundation tulivyofundishwa, serikali imejitahidi kutoa 10% ya mkopo kwa vijana, kwa 10% ya mkopo, 2% ya walemavu, 4% ya wanawake, 4% ya vijana. Kama kijana unaweza ukaunda kikundi watu 10, mkafika pale mkaeleza nani yenu, hitaji lenu, mkafanya ili muweze kufanyaje kujiendeleza. Ukitegemea serikali kuajiriwa, sasa hivi ajira imekuwa ngumu. Serikali ajira wanajitahidi, wasomi sasa hivi wameongezeka kuliko zamani. Sasa hivi kila mtu msomi, ukikutana naye mtu ana vyeti vyake, msomi, lakini anafanya vitu vingine. Kwa hiyo kama sisi vijana tunatakiwa tuweze kujiajiri wenyewe. Kwa kupitia changamoto hiyo, tuikubali ile changamoto, tuweze kuiface ili tuweze kufanya maendeleo. Kwa hiyo unaweza ukajiajiri mwenyewe. Kuna watu wengi sasa hivi wanajiajiri, watu wana vyeti vyao, watu wana masters, lakini wamejiajiri kwa kufanya vitu tofauti tofauti. Kwa hiyo kama vijana tusitegemee ajira tu ya kuajiriwa, tuweze kujiajiri sisi wenyewe ili tuweze kufanya maendeleo katika nchi yetu. Kupitia serikali wameweza kutuwezesha, kuna mikopo, kwa hiyo tusitegemee kuajiriwa. Kama walimu sasa hivi walimu wako wengi, ajira walitangaza 10,000, sijui wametoka ajira 8,000. Kwa hiyo wale waliokosa wasikate tamaa, watafute mbinu nyingine ya kufanya, wafanye ajira tofauti tofauti ya maendeleo, lakini sio ujiingize kwenye mambo ya ajabu, ujambazi nini. Kwa hiyo fanya ajira kupitia.
Kabisa wa vijana kujitambua na kuendelea kupambana, maana mashirika kama haya ambayo leo wamekuja kutupa namna pekee ya kuweza kujikamua vijana kwa kujiajiri. Tusubiri tu vijana kuajiriwa. Nafikiri taratibu zipo mbalimbali za vijana kujiongeza, sisi kama sisi tukaweza kujiajiri kwa biashara zozote zile ambazo kimsingi tunaweza kufanya.
Naitwa Aisha Msantu, ni mkurugenzi mtendaji wa shirika lisilokuwa la kiserikali linaitwa Growing Future Foundation, lakini vile vile fani yangu ni mhandisi wa mafuta na gesi.
Mhandisi, hebu tuambie sasa, wewe kama mkurugenzi unadhani labda vijana hasa wametambua fursa ambazo zipo na zimekuwa zikitengenezwa ama serikali ikitengeneza mazingira hasa kuchangamkia na kuepukana ama kutatua changamoto ambazo zimekabili hususan swala zima la ajira?
Okay, kwa nafasi yangu ningependa kusema kwamba kuna mwamko lakini haupo mwamko mkubwa kwa sisi vijana katika kuchangamkia fursa mbalimbali. Yaani tumekuwa vijana wa kuletewa lakini sio wa kutafuta hizo fursa.
Na hii inasababisha labda na makundi mbalimbali sisi vijana tuliojitengea. Kwa mfano unakuta kuna kundi la wasomi ambao wanatafuta fursa na kuna lile kundi lingine ambalo linaishia labda kukaa vijiweni na kudiscuss tu mambo ambayo hayana msingi katika mustakabali mzima wa vijana.
Labda ni changamoto gani ambazo unadhani sasa serikali iweze kuzifanyia kazi na tuweze kuondokana na tatizo hili la ajira kwa vijana hapa nchini?
Cha kwanza kabisa labda ningependa kushauri serikali katika mfumo mzima wa elimu, kwani tufundishwe elimu zile formal au tunaweza za darasani, lakini pia kuwe kuna zile elimu za kusaidia vijana katika masuala mazima ya kuajiriwa. Yaani kwamba kama zamani tulivyokuwa tunasikia kulikuwa kuna masuala ya science scheme sijui nini, basi yarudishwe ili mtu akitoka hapo awe na upana wa kuchagua either asome yale masomo formal au akapate kuajiriwa katika sekta nyingine za kama kilimo, ufugaji, ushonaji.
Kwanza nataka nichukue fursa hii mimi kama mbunge pamoja na serikali kuishukuru sana serikali kwa kuona umuhimu wa kutunga sheria maalum kwa ajili ya kwamba kila halmashauri iweze kutenga 10% kwa ajili ya makundi maalum. Kwamba katika zile 10% mgawanyiko wake 4% ni kwa wanawake, 4% ni kwa vijana na 2% ni kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Kwa sababu awali kuna maelekezo yalitolewa na serikali, lakini kulikuwa kuna baadhi ya halmashauri ambazo zilikuwa hazifanyi hivyo. Lakini kwa kuwa sheria imekuja, ina maana kwamba kila halmashauri inawajibika kufanya hivyo kwa sababu sheria ipo. Na hii tumeona faida zake. Of course, kuna maeneo ambako makusanyo yao ni madogo, lakini bado hata kama makusanyo yao ni madogo lazima watenge ile asilimia kwa ajili ya wanawake. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba sasa hivi kila mkurugenzi anajitahidi kwa sababu CAG anakwenda kufanya ukaguzi nini, yani taratibu zote zinabidi kufanya. Na ile kwa kuwa ni sheria, yani hapo ni lazima kila halmashauri iweze kupata. Na naweza kusema kwamba hii sheria imesaidia kwa sababu halmashauri nyingi sasa zinatenga ile 10%, na tukichukulia kwa mfano katika jiji letu la Dodoma, kwa kweli miongoni mwa majiji ambayo yamekuwa yakiongoza katika utoaji wa mikopo kwa makundi haya ni pamoja na jiji la Dodoma. Kwa hiyo lazima niseme kwamba kwa sisi kwa mkoa wa Dodoma na halmashauri nyingine pamoja zinasuasua, lakini zinajitahidi kwa sababu serikali imeshaweka utaratibu. Na sisi kwa mfano tumekuwa tuna mikutano yetu, tunapokuwa tuna mikutano ya alati mkoa kwenda kujua masuala ya maendeleo yanafanyikaje katika mkoa wa Dodoma, basi kila mkurugenzi anakuja kuleta taarifa, na miongoni mwa taarifa hizo ni kwenye hili swala la mikopo la 10% ambayo 442. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni hicho. Kwa hiyo naishukuru sana serikali na hili wazo la kuamua iwepo sheria kwa kweli imekuwa ni la msaada sana. Jambo la pili, hebu nikumbushe.
Alisema umri kwamba vijana mtu anafikisha miaka 35.
Umri ule yeah. Umri wa miaka kwa sababu kwa jinsi tulivyopata maelekezo ya afisa maendeleo ya jamii ni kwamba umri wa vijana ambao wana fursa ya kupata mikopo ni mpaka miaka 35. Mimi nadhani kama ni kuanzia hiyo miaka 18, kwa sababu tunapozungumzia kijana ni miaka 18, ule umri ambao serikali inautambua na ndio mpaka miaka hiyo 35. Nadhani hapa katika kipindi hiki kweli kama mtu kuweza kujiimarisha inakuwa ni kipindi kikubwa cha kuweza kujiimarisha. Sasa kwa kuwa zimeshawekwa taratibu, kanuni na sheria kwamba mwisho ni miaka 35, basi ukishafika miaka 36 inabidi lazima kuangalia jinsi gani ya kuweza kufanya. Labda sasa kwa sababu ya kwamba Watanzania sasa hivi tuko zaidi ya milioni 60, na katika zaidi ya milioni 60 kundi kubwa ni kundi la vijana. Sasa tuone labda kwa kufanya tafiti mbalimbali, kupata maoni kutoka kwa watu mbalimbali, kwa wadau, kwa sababu ukiwa hujafanya utafiti huna haki ya kufanya nini, ya kuzungumza. Kwa hiyo kama tutafanya research tukaona kabisa kwamba kumbe kuna hili kundi maybe tukiweza tukaprolong, tukarefusha ule muda isifike 45, basi hata walau 40, pale ambapo mtu sasa anakuwa amekomaa, yani mkomavu kabisa katika masuala ya kimawazo, katika masuala ya kimani na fikra pia.
Pia ile inaweza ikawa ni njia mojawapo ya kuweza kuwasaidia Watanzania wengi zaidi. Sasa mimi hilo kama mwakilishi wenu wa wananchi wa mkoa wa Dodoma na wanawake wa Tanzania kwa ujumla, basi hilo nimelibeba ili tuone sasa tunawezaje tukalifanyia kazi. Kama serikali itaona kwamba basi kuna sababu ya kuongeza ule muda walau kufika hata miaka 40, kwa sababu utakuta kwamba kundi kubwa sasa hivi watu hawana ajira. Sasa kama wale akina nini, sema tu sasa, kwa sababu wanawake haijali ni umri gani. Kwa hiyo wanawake tuna fursa. Kwa hiyo kundi la wanawake ni kuanzia ile miaka ambayo serikali imeikubali mpaka itakapokuwa una miaka 60, mradi tu una uwezo wa kufanya kazi, una kitu chako tani. Lakini sasa labda inaweza ikaja ikawa shida kidogo kwa vijana wanaume. Kwa sababu mwanamke kama akitoka huko kwenye vijana, lile kundi akafika miaka 35, miaka 36 anaweza akaenda kwa wanawake. Sasa je, what about wanaume? Labda sasa nao inabidi tulifikirie. Pamoja na kwamba tunaona kwamba wanawake waliachwa nyuma, lakini tusipokuwa makini pia tukaliangalia ile kundi la wanaume, nao tunaweza tukakuta kwamba baada ya muda fulani nao wanaweza wakaachwa nini nyuma. Kwa hiyo inabidi lazima sasa hivi tuwe makini sana kwamba tunavyotengeneza hizi afua tuone kwamba na hili kundi la wanaume nao wanafaidikaje, pamoja na kwamba mila na desturi zinaonyesha kwamba wanaume wengi ndio waliofanikiwa zaidi kuliko wanawake, na hili ni kutokana na mfumo wa mila zetu na desturi.
Lakini mheshimiwa, nyinyi kama watunga sheria muone sasa kuna haja ya kuweka sheria ama taratibu na kanuni za kuwabana wale wanaopewa mikopo, kwa sababu tumeshuhudia katika maeneo mengi wamekuwa serikali inatoa fedha, lakini wale watu wamekuwa hawafanyi yale makusudio ambayo yamekusudiwa na serikali. Kuwawajibisha sasa kwa mujibu wa sheria wale ambao wamekuwa wakichukua fedha na kuchipusha maeneo mengine wanaishia hewani. Kuongezea kwa masuala ya marejesho kidogo.
Tatizo. Yanachoweza kusema kwamba tatizo lingine linakuja hivi, kwa sababu wadau wengi au wananchi wengi wanajua serikali inatoa mikopo, lakini elimu ya kwamba nikichukua mkopo nende nikafanyie nini, kwa sababu tu amesikia kule kuna 10%, wanawake 4%, vijana 4%, watu wenye ulemavu 2%. Anaamua kwenda kuchukua mkopo akifikiri kwamba kuchukua mkopo ni kitu rahisi, lakini kuchukua mkopo ni jambo jingine, na jinsi ya kuutumia ule mkopo nao ni jambo jingine. Kwa hiyo kubwa mimi nadhani pia elimu, na kama ikiwezekana sasa, kwa sababu nchi yetu inakwenda iko kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo ina maana lazima hata mitaala yetu ile ya madarasani lazima tuibadilishe, kuanzia hata kwenye level ya kindergarten. Unaona kwamba tuibadilishe ile mitaala tuweze sasa kuwatengeneza hawa watoto wetu wajue kwamba swala la ajira yani isiwe kipaumbele. Kipaumbele kiwe ni kuingia katika ajira binafsi ili uweze kufanya nini? Kujiajiri. Kwa hiyo tuanze kuwatengenezea pale kwamba kama fundi mchundo labda unaanza kumtengenezea akiwa darasa la pili au la tatu, au labda seremala unaanza kumtengeneza akiwa katika level ndogo, lakini sio kama mtu amekwenda mpaka chuo kikuu alafu kule amesoma labda agriculture whatever, alafu unakwenda kumwambia akaingia kwenye fani nyingine, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo kama tukianzia wakiwa wadogo, wakajua kabisa kilimo kinalipa, ufugaji unalipa, labda pengine biashara ndogo ndogo zinalipa. Kwa hiyo sana yeye anakuwa na ile mentality. Kwa hiyo hata mwisho wa siku akija akitoka anajua hasa mimi labda nitafute nyundo nianze kupigilia hapa, inaweza ikafanya nini ikanisaidia. Kwa hiyo hili swala inabidi lazima pia liendane na mitaala, kwamba katika level ndogo jinsi tunavyokwenda, hata mtu anapofika university ile mentality yake ya kufikiri kwamba mimi nitakwenda kuajiriwa isiwepo. Kwa hiyo hili jambo najua kwamba sisi kama watunga sera na watunga sheria inabidi tujaribu kuona jinsi gani tunaweza kuliaccommodate ili mwisho wa siku iwe ni fursa kwa vijana wetu wote wa Tanzania, na hasa tunaposema kwamba tunakwenda kwenye uchumi wa kati na mwisho wa siku tutakwenda kwenye uchumi ambao ni wa juu zaidi.